Na ndani ya Korogwe nafanya mambo mawili. La kwanza, nimekwenda Mkomazi kuweka jiwe la msingi kwenye bwawa linalojengwa, bwawa kubwa litakalokuwa na maji zaidi ya lita bilioni 70, sio milioni, bilioni 70 kwa ajili ya kilimo. Lakini nilipotoka kule nimekuja hapa kuzungumza nanyi ndugu zangu. Lakini kwa sababu nimeanza na bwawa, niseme kidogo kwamba nimekagua ujenzi wa bwawa la umwagiliaji na kuweka jiwe la msingi baada ya kuridhishwa na maendeleo ya bwawa lile. Mradi huu utawanufaisha wananchi zaidi ya 20,000 katika kata 7 na vijiji 28. Nilimpa waziri wa kilimo bilioni 18 milioni 200 kwa ajili ya mradi huu ambao utawezesha kushiriki shughuli za kilimo mara 2 hadi mara 3 kwa mwaka. Wakulima sasa watalima bila kutegemea mvua. Ukivuna utasikiliza ushauri wa maafisa kilimo, unaendelea kulima kitu kingine au unapanda mazao mengine, lakini mradi ndani ya mwaka utavuna mara 2 au mara 3, inategemea utakachokilima. Sasa niseme tu kwa ujumla kwamba uwepo wa mradi ule ni ukombozi mkubwa sana kwa wakulima, na nimepata faraja. Huko nyuma kila nikiuliza nilikuwa naambiwa kuna watu bado hawajaridhika mradi ule uwepo, lakini nikawa mkali sana, kamwambia waziri, hatuwezi kubembeleza watu wachache tukakosesha watu wengi kuto kunufaika na mradi huu. Kwa hiyo sasa faraja yangu ni kwamba imewezekana, waliokuwa na nyoyo zimekunjuka wamezinyoosha, mradi ule umeanza kutekelezwa, na ni matumaini yangu kwamba utamalizika kwa wakati kama ilivyopangwa ili wananchi waanze kutumia maeneo yale.